إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni jambo la kwanza na kujihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutekeleze aliyotuamrisha Mola wetu na tuwe mbali na tuyaache aliyotukataza Mola wetu. Huo ndio ucha Mungu. Na hata unapokosea, basi njia ya mcha Mungu akikosea hurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha pia ni katika njia za wacha Mungu. Mcha Mungu si kuwa hatendi dhambi. Mcha Mungu madamu ni mwanadamu huteleza pia akatenda na dhambi, lakini ana tofauti baina ya mcha Mungu na asiyemcha Mwenyezi Mungu. Asiyemcha Mwenyezi Mungu huendelea, hana kustop, lakini anayemcha Mwenyezi Mungu hurudi kwa Mola wake. Ndio Mwenyezi Mungu alipowasifu wacha Mungu kwenye Qur'ani, moja katika sifa zao alisema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Ja'alani Allah wa iyyakum minal muttaqin. Ndugu zangu Waislamu, unwani ya khutba yetu ya leo, min huna ghuzina, kutoka hapa ndipo tulipopigwa vita, kutoka mlango huu ndipo tulipowahiwa. Sasa nitaeleza ni yapi hao ili tuweze kufahamu. Hakuna jambo muhimu kwanza, ndugu zangu Waislamu, sisi wenyewe Waislamu tuusome Uislamu na tuufahamu Uislamu. Mimi naona katika ulimwengu wetu wa leo Uislamu umebaki ni dondoo za mambo fulani, pingu fulani, lakini ukija kwenye waqi ni kama sisi tuko hairan, tumedangana. Yani kama watu waliochanganyikiwa. Leo utatazama Uislamu wetu na unavyotuamrisha na kwamba ni dini, na ukitazama waqi mambo yalivyo, dunia na maendeleo yake na teknoloji yake na mambo yake kwa ujumla, wewe wajipata ni mtu huna hata ID card ya kuonyesha wewe ni nani. Yani ni mtu uko leo, tuseme kwa lugha nyingine, atakuja asiyekuwa Muislamu akwambie muna yapi mazuri kwenu, mimi leo nitasilimu, mtanipa. Kwenu munacho fulani kitu fulani, munacho kitu fulani. Kwa kutoifahamu dini yetu tuweza kumpa jumla ya pingu sisi, yani jumla ya uharamu tu. Hii iko kwenu la haram, hii iko kwenu haram, hii iko kwenu hakuna, hii iko kwenu hakuna, hakuna, hakuna. Yani kama kwamba sisi twaweza kuzungumza kwa midomo yetu kwamba dini yetu ni maisha kamili, sisi tuzungumza hivyo sisi baada ya kidogo kupata durus na maneno ya mashaikh, lakini ukija kwenye waqi hatuko hivyo sisi. Dini kwetu ni kuswali, dini kwetu ni kufunga, dini kwetu ni kusoma Qur'an, wala dini kwetu sio maisha. Waqi waonyesha hivyo, ijapo sisi tutasema dini yetu ni maisha. Dini yetu ndugu zangu, kutaka ule ukweli, sisi ni msikitini. Saa hii mfano mdogo, tuko msikitini saa hii, tuko hapa sisi na nguo zetu tahara na nyoyo zetu Na roho zetu zimeelekea kwa Mola wetu. Tumekuja kutekeleza ibada hii ya siku ya Ijumaa. Lakini tukisha kutoka nje pale, sisi tuko maishani. Je, Uislamu wetu una daur kule nje? Uislamu wetu una pati fulani kule nje, sisi tukiwa nje, tukiwa majumbani, ukiwa kwenye tuktuk yako, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa kwenye nyumba yako na watoto wako, ikiwa uko kazini kwako, wewe wajinasibisha na Uislamu gani? Ni mtu aina gani wewe ukiwa nje kule? Tuache masala ya msikitini. Ndani ya msikiti kila mtu ajua sisi ni Waislamu, sisi ni watu wa ibada, tumekuja kutekeleza moja wapo wa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, Uislamu wetu waishia hapa? Ndugu zangu, min huna ghuzina. Jambo la kwanza mimi naona, hebu tusomeni Uislamu, tuuelewe Uislamu. Hapa ndani ya msikiti najua kuna watu tofauti tofauti. Wako watakaonifahamu, wako ambao hawatonifahamu, wako ambao wataamua kunifahamu watakavyo wao. Lakini la msingi mimi nitafahamisha. Katika wote waliohudhuria Ijumaa leo, nikapata watu watano peke yake wakanifahamu. Hadha khairun kabir. Ndugu zangu, lazima tuelewe Uislamu wetu vizuri. Kisha jambo lingine, tuelewe kwamba vita vikubwa sisi ambavyo twapigwa sasa hivi halan ni vita vya kifikra, vita vya Muislamu abaki na Uislamu wake kwenye mambo fulani anayoyafahamu yeye Muislamu kwamba ndiyo dini, na kuharibiwa mawazo yake kwenye yote. Hata akisema yeye ni Muislamu, lakini kwenye yale mambo mengine yote yake nje hana tofauti baina yake na yoyote mwingine asiyekuwa Muislamu, awe ni Yahudi awe ni Mnasara. Ukiwaweka pamoja kwenye yale mambo yao, kwenye kufikiria kwao, kwenye kufahamu kwao, kwenye kusoma kwao, wote wako sawa sawa. Hivi ndivyo vita sasa hivi sisi twapigwa. Vita hivi vimetumiwa mbinu ambazo sisi Waislamu hatujakatazwa sisi kutumia hizo mbinu, lakini ni kutokana na mtazamo wetu finyo tumeogopa hizo mbinu sisi tukaziacha, pengine kwa kutofahamu kwamba hakuna makosa sisi mbinu hizi kuzitumia, lakini kwa sababu ya ule ufinyo tulionao kuielewa dini, zile mbinu sisi tukazikimbia. Wenzetu wakazishika mbinu zile, wakazitumia mbinu zile kutufanya sisi tusiwe Waislamu, kututoa katika mawazo na kututoa katika dini. Hebu jiulize sisi Waislamu natalaka twapokea dini yetu kupitia ala zipi? Masikio, ama sivyo ndugu zangu Waislamu? Twasikiliza, macho twaona, akili ya kupimia mambo. Lakini ndugu zangu, wakati wa zamani yale yaliyokuwa yakifanywa kutumikiwa ala hizi au hizi hawasi mwanadamu alizonazo na leo ni tofauti. Mtanifahamu ndugu zangu Waislamu. Sisi leo tumewahiwa, imani yetu ikaporomoshwa kupitia yale tunayoyatazama machafu. Hakuna mtu atakataa hapa aseme Sheikh sema urongo. Machafu tunayoyatazama, machafu tunayoyasikiliza, machafu ambayo yameganda kwenye mabongo yetu, kwenye kufikiria mambo, ndiyo ambayo yametutoa sisi katika Uislamu na kutuporomoshea imani. Niambie, utabaki ni Muislamu wa kisampuli gani wewe? Hivi ukitoka hapa wewe uko na iPad au kompyuta au uenda kwenye bureau au uenda zako Cinemax jioni kwenda kutazama, watazama nini wewe? Watazama wanawake uchi, watazama music clips za kuona, watazama sinema drama za mapenzi, watazama sasa kupitia hawasi za masikio kusikiliza yasiyofaa, kuangalia yasiyofaa. Hapo ndipo imani inayeyuka mfano wa donge la barafu liingize kwenye maji. Ndugu zangu, haya mtu akataa asema hayo hakuna. Hapa,ndipo Tulipo Pigwa Vita sisi. Ukiwauliza Waislamu Sisi tumefikiria nini kupambana na hawa watu kwenye vita hivi? Maana anayepigwa vita kimawazo lazima apambane kimawazo. Ukipambana hata kwa silaha pia bado wao lengo lao wameshalifikia, sisi lengo letu hatulifikii. Wala kutakuwa hakuna faida. Atamuachia Uislamu, mwambiwe Kenya nyinyi ndio mtauendesha Uislamu, ikiwa mabongo yenu ndani ni ukafiri mtupu. Maana mkiwa nyinyi mmeachia nyinyi, mathalan chukulieni mfano, mmeachia nyinyi leo mtawale, muongoze nyinyi, muendeshe nyinyi Uislamu. Jamani, daula ina vitengo vingi, wallahi watakosekaniwa watu wa kutumikia baadhi ya vitengo fulani. Mwambie utataka kila chenu mkitumie. Muulize Waislamu, haya twendeni kwenye media, muna nini nyinyi? Sisi Kenya tuko Waislamu milioni 40, tuna redio 2. Naona haya hata kusema. Najua wengine watasema shaanza yuaja huyo, yuaja kwenye TV. Naja kama waiona TV kwako haina dharura, na mimi nakwambia dada yangu na dada yako na kaka yangu na kaka yako na mama yangu na mama yako wamepotezwa kupitia hivyo, ndugu zangu, na waweza kwenda jahannam kupitia hizo hizo TV, hizo hizo TV, kupitia aflam, kupitia musalsalat, kupitia kila hizo hizo zatupeleka huko huko jahannam. Na walivyo mahodari hawa watu kwenda na aulama, jinsi walivyoona ulimwengu ulivyokuwa mfupi, globalization wanavyosema wenyewe, yani ulimwengu wote kijiji, na walivyo mahodari ya kwenda na wakati, na wameshaona Waislamu uzembe wao kwamba la, wao wanataka kukaa msikitini tu, sababu ibada kwao ni kuswali, kufunga na nini, dunia wametuachia sisi. Wallahi wanakwenda kweli na time. Toka ilikuwa mtu akitaka TV nyumbani ni mishwara, atafute pesa, maanake kitu kikubwa. Sasa TV uko nao mfukoni. Kisha imekwenda kuwa sio TV peke yake, kutokana na mtandao huu sasa wa internet wametuwekea kanawat fi YouTube, kanawat sio kanawat, channels kwenye YouTube. Wataka kutazama nini kwa ule wakati unaotaka wewe utatazama, ukiwa chumbani, ukiwa chooni. Chooni sienda haja yako kubwa, waweza kuangalia sinema ya nusu saa chooni. Tazama sinema unaotaka wewe. Ndugu zangu, globalization, technology, i'lam, vitu vitatu hivi msingi, kama wanavyosema baadhi ya ulama kwamba dunia ya leo ukiwa na ilmu na technology umemiliki silaha mbili hatari. Mmoja iwatoka iwenda kutakubadilisha mawazo ya watu, asema nipeni bunduki, nipeni bunduki mimi. Bunduki lini ilibadilisha mawazo ya mtu? Bunduki habadilishi mawazo brother. Bunduki humuua mtu ukamtoa duniani tu, lakini waweza ukamuua akafa na ile ile fikra yake mbovu. Lakini mawazo hubadilishwa kwa mawazo. Tuna visa hai sisi ndugu zangu Waislamu, tunaweza kueleza visa vya zamani na vya leo pia. Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla Jalaluhu alipojua kwamba kweli mawazo ya mtu hayabadilishi kwa vita, alisema la ikrah fi din, la ikrah fi din. Sababu huwezi mlazimisha moyo wa mtu. Mtu anaweza kupiga shahada sahihi kama amekudanganya ndani. Na shahada yetu sisi maneno, ni ukubali kwa moyo wako na useme kwa ulimi wako ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Lakini mtu aweze kukudanganya wewe akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lakini asikubali kwa moyo wake, kisa ameogopa hiyo bunduki uliyomshikia. Huwa hujafanya kitu ndugu yangu. Bilal bin Rabah alivyoteswa na Umayya bin Khalaf na adhabu ilivyokuwa kali, wote waliona Bilal anaweza kukufuru kwa sababu ya wateswa, lakini Bilal aliweza kuthibitishia ulimwengu kwamba huyu atakachopata ni mwili wangu tu, lakini ndani ahadun ahadun, mpaka mwisho wake, mpaka alichoka mwenye kumtesa, alichoka yeye, walam yughayyir shay'an. Sisi tunataka kijana leo akisema ana uridu ughayyir, badala ya kusema mpeni bunduki aseme nipeni kamera, nipeni kamera علشان نريد أن نتحدث على ملايين من الناس. ما هو الإسلام ومن هو محمد صلى الله عليه وسلم.
Lazim tufikishe fikra ya Uislamu na usawa na usahihi wa Uislamu uingie kwenye akili za watu kupitia vyombo wanavyovitumia wao, kama vile yeye alivyoweza kukupiga vita kupitia hiyo hiyo kamera, kupitia internet, kupitia TV na madishi, kupitia i'lam kwa ujumla, akaweza kututoa sisi kwenye Uislamu tukabakiwa na makanzu tu, lakini ukiingia majumbani hatuna Uislamu kamwe. Kupitia vifaa hivi lazima Waislamu wafikirie, sisi tuna nini na vifaa hivi twaviogopa? Hatuwezi kutumia mbinu hizi tukapambana fikra kwa fikra. Hatuwezi kumwambia anayekuja kwenye screen ya YouTube akisema Muhammad alikuwa na wanawake wengi ni ishara kwamba akipenda wanawake. Uje wewe kwenye YouTube uambie walimwengu wanaozungumza lugha ile ile yao, anavyosema huyu sivyo, ushahidi ni huu na huu na huu. Ama utatoka barabarani wametukania Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakata makaratasi na utakata matambara na zaidi mtafanikisha ajenda yao, kwa sababu kama walioona hiyo YouTube watu 10, wewe utawafanya sasa watu milioni 40 wote wa Kenya wanayo habari kwa Mtume Muhammad katukano, lakini huna lolote lingine utakazowe kulifanya. Na wanazuoni wanasema ikiwa kuna njia ya kuweza kumnusuru Mtume sallam zaidi, basi hakuna njia ya kuweza wewe kutabikisha maisha ya Mtume na kumfanya na mwenzako ayatabikishe maisha ya Mtume. Huko ndio kumnusuru Mtume. Zaidi ya hapo hatuwezi. Mtume akashakufa na yuko peponi. Bado Waislamu hatutaki kufahamu. Bado Waislamu tumekaa tutazamana, twachunguzana, twatukanana, twaangaliana, lakini yale misingi ya kukaa kufikiriwa na kufanywa, watu wakatoa time zao na ilmu zao na mali yao, hayo bado hatujataka kufikiria sisi. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini hasa leo nimezungumza hii mada? Nimezungumza hii mada baada ya kuona shule zimefungwa, tuko katika msimu wa utla. Msimu huu sisi ni wanadamu. Msimu huu watu watasafiri na watoto wao. Msimu huu watu watapanga kutoka kwenda out na familia zao. Nimejiuliza sual, huu msimu na haya yanayofanywa na Waislamu kama vile yanayofanywa na wasio kwa Waislamu haidhuru jamii yetu? Nikapata jawabu ya dhuru. Watu watakwenda mabichi, watu watakwenda masinema, wenye uwezo wao wengine watakwenda mpaka nchi za ng'ambo kwenda kustarehe. Ama nasema urongo ndugu zangu Waislamu? Tayib, ikiwa yadhuru, hatuwezi sisi tukapata amakinu tarfihi zetu Waislamu? Narudi pale ndio nawaambia, ikiwa ufahamu wetu wa dini ni finyo, hatutayafanya yatakiwao na yale tunaofanyiwao na makafiri na wasiokuwa sisi na maadui, tutaingia kwenye mtego wao. Niambieni leo nikisimama nitoe fatwa niseme beach haram, Waislamu wangapi hawatakwenda beach? Nikisema Makadara haram, Waislamu wangapi hawatapeleka watoto wao Makadara? Nikisema kwenda out mahali pa mkusanyiko wa wanawake na wanaume na music na sinema na haram, Waislamu wangapi watakaosikia hiyo fatwa? Na wayaleti ingekuwa hizo fatwa zasikiwa hata majumbani ingekuwa hakuna ma TV. Kwa hivyo ikiwa hatuweki yetu mazuri, si njia ya kuwafanya watu wasiende kufuata mabaya. Mabaya yatafuatwa. Wewe na mimi tufikiria nini kuwaletea Waislamu mazuri? Au bado sisi itikadi yetu ni kwamba dini yetu mpingu tu, haram haram haram, basi hatufai kufurahi, hatufai kupumzika. Wengine watasema Mwenyezi Mungu ametuumba kufanya ibada na bichi mwenda. Yale ingekuwa ni hivyo, sote tukawa matablighi msikitini tu sote, na bichi tutakwenda, na mama khnatha tutayafanya, na mabinti wetu watajaa mabichi, kwa kuwa tuko kwenye msimo. Dini yetu ndugu zangu Waislamu, mmoja wapo wa fiqihi, elimu tuliyofunzwa, fiqhi inayoitwa fiqhul badail. Mwenyezi Mungu anawajua wanadamu, ndiye aliyewaumba na maumbile yao. Anapoharamisha jambo huhalalisha jambo.
Yawezekana wanaume kuishi bila wanawake? Ndipo Mungu alipoharamisha watu wasizini, alihalalisha watu waoe. Na kwa kuwa hili jambo ni la kina kwenye maumbile ya wanadamu, Mungu akasema oeni wanne, yuenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Mlipoharamishiwa msinywe vichafu, mliambiwa kunyweni vizuri. Mlipokatazwa msifanye biashara ya riba, yani msile riba, mliambiwa fanyeni biashara. Na mtume wetu Muhammad naye kwenye mfumo wake wa maisha alikwenda hivyo hivyo. Mtume alikwenda Madina akawapata watu wa Madina wana siku mbili washerehekea za jahilia. Akauliza nini? Akasema hizi siku mbili sisi tukisherehekea toka zamani. Hakuambia haramu acheni, aliwaambia Mwenyezi Mungu amewabadilishia siku bora mbili kuliko hizi, badala ya hizi sherehekeeni Idul Adha wa Idul Fitri. Huu ndio mfumo. Mpokonye mtoto kisu, umpe chocolate. Mtoto lazima acheze. Ndugu yangu, utagurisha vingi, utaacha sitting room haina kitu, lakini mtoto kama kuku atashika hiki, atashika hiki, atashika remote, atashika. Mtoto huyo ni hasara, avunja remote. Hata ubakhili, mnunulie chocolate, hashiki tena remote huyo. Mpe chocolate ale, akimaliza umpe ice cream. Ndivyo watu wanavyokwenda, na hii ndio manhaj, na hii ni fikhi katika Uislamu. Si tunkazana kuweka pingu tu, haram haram. Tayib, twende wapi sisi na familia zetu? Pengine mtahitaji dalili kwanza, iko wapi hiyo dalili ya Uislamu kustarehe? Subirini, ngojeni nikaa kidogo, nikisimama nitaendelea. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Kiislamu au sheria yetu imekuja kuchunga na kutambua maumbile ya mwanadamu, vile mwanadamu alivyoumbwa. Basi wallahi sheria yetu imekuja sambamba na alivyoumbwa mwanadamu. Ndio utaona jambo la kwanza, hakuna taklifu katika Uislamu abadan, hakuna taklifu. Mwenyezi Mungu asema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyemuumba mwanadamu anajua dhaifu huyu, huyu dhaifu. Mungu akatoa ruhusa zake. Ni mgonjwa, huwezi kuswali kwa kusimama, kaa. Hii ni ruhusa. Ni mwanamke jamani, atakosa kuingia kwenye ada yake? Eyo, umeingia kwenye ada yako, ruhusa, kula, usifunge, usiswali, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba wanadamu. Kwa hiyo sheria yetu si sheria pingu imekuja kuwakazania watu, ni sheria iliyokuja kuondolea watu mazito. Na miongoni mwa yani yanayoifanya dini yetu ya Kiislamu na sheria yetu ni sheria ya kipekee, ni kule kwamba sheria zilizotangulia za Mayahudi kuna mambo walijifanyia wakajipa tabu, wakajiharamishia wasioharamishiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ukija kwenye dini yetu, Mwenyezi Mungu asema kul man harrama zinata Allah, nani huyo anayeharamisha pambo la Mungu aliyotolea waja wake? Ni dini ya ruhusa. Mgonjwa kula utalipa baadaye. Umepitikiwa na usingizi, umelala, hukuswali, huna dhambi, lakini ukiamka utaswali. Umesahau, hali kadhalika. Mwanamke kwenye ada yake ale asiswali. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Nukta ya pili ya kuonyesha kwamba dini yetu yachunga hali na maumbile ya mwanadamu ni kwamba katika dini yetu haitaki tashaddud. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, mara tatu akariri haya maneno. Mutanatti'un kina nani? Almutaammiquna almutashaddiduna fi ghairi mawdhi'i at-tashdid, ni wale wanaozama kwenye hii dini wakakazanisha mahali ambapo hapastahiki kukazanishwa. Pinda tu, takata, kaza tu, kaza tu, kaza tu. Hao ndio almutanatti'un. Mtume asema hao wameangamia. Ye ukaza tu, ukaza tu, yani visivyokuwa vya haramu hujiharamishia. Ndio wale wale waliokwenda kwa Mtume sallam. Mifano ni mingi. Alikuja mmoja amesimama, Mtume amuona ansimama, ansimama juani na amefunga na amesimama kwenye jua. Mangapi hayo? Matatu. Kwanza yeye amefunga, kisha amesimama tena, kisha kwenye jua. Mtume amuuliza, unani wewe?
Ambia Rasulullah, nimeingia nadhiri ya kufanya hivi ninavyofanya, nifunge tena nifunge, nisimame tena kwenye jua. Mtume akamwambia haya, ndo keti hapa, keti. Manake alimtoa kwanza kwenye kivuli nini, akamwambia njoo kwenye kivuli, akamwambia nini? Akamwambia keti. Kisha akamwambia endelea na funga yako. Hiyo kufunga ni ibada, lakini huu ni uzuka. Hii ya kujitia taabu, ati mimi nitaka nisimame tu mimi. Nakumbuka niliwahi kwenda jamaa tabligh, mtasamea wallahi mimi wallahi alazim ana maa jamaa tabligh, wallahi uhibbuhum, na napenda da'wa yao na akhlaq, lakini nasumulia mambo niliyoyaona, baadhi ya mambo wanayofanya biduni ilm. Kuna kijana mmoja katika grupu yetu aliwahi kukosea, mimi niliwahi kutoka tabligh, bas adhabu waliompa, lete dhikr 3000 usimame kwa mguu mmoja. Kijana paka analia, wallahi alipomaliza dhikr alikwenda zake. Hebu tasawur, ayu dinin hadha? Ati subhanallah alhamdulillah, mguu mmoja uko juu, la ilaha illa Allah. Ati ni adhabu apewa hiyo. Mungu mwenyewe hampi mja wake adhabu. Zainab radhiallahu anha, himma ya ibada ya mshika, yuamka usiku asali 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 mpaka amechoka, amefunga kamba, yani ile akisinzia ile kamba imshikilie. Mtume akamwambia wewe wafanya nini? Kata kamba zote. Ambia swali ukiweza, ukichoka lala. Ndio dini. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu, dini yetu inao nafasi ya kutupa sisi wakati na lahadhat ya tarfih katika mubahat. Hii ni katika dini pia. Mwenyezi Mungu alijua mwanadamu hawawezi masaa yote wakawa katika ibada tu masaa yote. Jaribu siku moja ukae kwenye ibada tu wewe, haiwezekani. Na dalili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Handhala radhiallahu anha siku moja alimpata Abu Bakar njiani, akamwambia ya Abu Bakar, nafaqa Handhala, Handhala amekuwa mnafiki. Abu Bakar akastajabu, akamwambia kwa nini wasema hivyo? Ambia mimi nasema hivyo kwa sababu sisi tunapokaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hutuhadithia Mtume mengi kuhusu pepo na moto, mpaka tukawa kama huo moto twauona na hiyo pepo twaiona. Lakini tukirudi majumbani kwani tukakaa na wake zetu tukacheka tukazungumza mpaka tukasahau tulioambiwa. Abubakar akamwambia kama hilo ndo limekufanya wewe ujiite mnafiki, basi na mimi kama wewe, sababu hivyo unavyofanya wewe ndivyo ninavyofanya mimi. Sasa twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kwa Mtume kueleza habari hii kwamba sisi twajihisi tumekuwa wanafiki. Kivipi? Wakaeleza kwamba sisi hukaa kwako ukatutolea mawaidha mpaka tukapatwa na hofu, mpaka tukawa kama huo moto twauona na kama hiyo pepo twaiona. Lakini tukirudi majumbani sisi tukikaa na wake zetu na watoto wetu, hukaa tukacheza tukacheka, mwisho tukasahau uliotuambia. Mtume salama akawaambia, na lau ingekuwa nyinyi vile mnavyotoka kwangu ndivyo mnavyoishi, basi malaika wangekuja kuwapeni mikono nyinyi njiani. Lakini saatan fasaa, hii saatan fasaa iko tafsiri yake mbaya wanaoitumia walaji marungi, wasema saa ya Mungu na saa ya shaitan, sio makusudio yake. Lakini saa lillah wa saa linafsi, saa litaa wa saa lilmubahat, ndio makusudio yake, kwamba huyu mwanadamu haiwezekani moja kwa moja akawa yuko katika shaair, yuwasali ama yuwafunga ama, lazim awe na time ya kupumzika. Kukaa na mke wako, kucheka naye, kuna dhambi gani? Kutokana na haya ndugu zangu Waislamu, na mengi ambayo hatuna wakati wa kuyaeleza, atakayefuatilizia barnamij Shababul Mustakbal kesho tutayazungumza kwa urefu haya biidhnillah tabarak wa taala. Lakini kutokana na haya tumepata nafasi kubwa sana ya kwamba dini yetu ndugu zangu haijakuja ni pingu, ni dini ambayo imetupa sisi nafasi. Suali ya kuulizwa, faragha hii tunayo ya maskuli kuwa yamefungwa, Waislamu miaka yote, wala msikatae, hatujapata sisi wenye dini ya kuweza kufahamu ubaya wa haya mambo, wakasema madamu hakuna mazuri basi na pabaya hatuendi sisi, hatujafika huko. Ni kwamba sisi ikiwa hakuna mahali pazuri pa kwenda, tutakwenda huko huko pabaya, na sijui watumia mlango gani, watumia mlango wa dharura kwa kufanya dhambi, Allahu aalam. Lakini wenda Waislamu, tusidanganyane, Waislamu wenda kwenye haya machafu. Lakini ninachosema mimi, sisi Waislamu matajiri wenye pesa zetu, tuko wapi sisi na mchango wa kuitumikia hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Skuli zikifungwa leo katika dua al-Khalij mathalan, wanaita wana marakis saifia. Hii utla ya saif wao wanafunga, wana mukhayamat, wana daurat wanazifanya, vijana wanakusanywa, wanakwenda kufundishwa, wanapewa fikra nzuri, wanapewa taalim. Haya ndiyo mambo yanayotakiwa sisi sote tushirikiane tuyafanye, ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza katika yale ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa haraka haraka tumalize, sisi Waislamu leo lazima tuingie kwa kasi mno tena katika media. Lazima. Hatuna studio. Studio tu mujarrad ya kurekodi sauti, Quran mathalan, mawaidh, hatuna. Mombasa nzima, sijui Nairobi, inaweza kuwa labda Kenya nzima, hakuna studio wahid, hakuna. Yani kama bwana studio za nini bwana, sisi hatutaki kusikia sikia manyimbo bwana, na masidi ya balo na maulidi na wahindi na nini tele tele, hakuna mtu atanambia hapa. Hatuna TV. Na hivi tukitoka sasa hivi tukaenda majumbani, Channel O, Q. Mambo ya kusikitisha ndugu zangu, tutapigwa ndani ya majumba yetu. QTV, wallahi mimi nimeelezwa na rafiki yangu, mimi sijaona, lakini anaeleza Yusuf kuna hatari, yeye ameshuhudia, asema katika Ramadhani walikuwa wataku advertise sijui kitu gani, wamuonyesha Muislamu mtu kavaa kanzu na kofia ajificha Ramadhani kula. Nafikiri kama watazamaji wa TV wengine baadhi yenu mwakumbuka, mimi nimeelezwa hivyo, ionyeshwa Muislamu amvaa kanzu na kofia Ramadhani ajificha mahali wala kiazi cha msonga. Cartoon wamejifurahisha wao, wametutukana bila ya kujua, wametuponda, wamewadhirisha Uislamu wetu. Mnataka kujitetea, mtajitetea kwa nini? Maandamano sio na majiwe. Mnaloliweza ni hilo tu, maandamano, majiwe, tuchoma karatasi, TV. Fungueni TV, fikra kwa fikra. Husa ameleta hivi, leteni kipindi muonyeshe Muislamu ni nani. Alamu tahadiyat, ulimwengu wa kuchallenge na watu, fikra kwa fikra, mali kwa mali. Na hata hivyo vita tukivitaka pia hatuwawezi. Wewe utakumpiga mtu jiwe, jamaa yuko kusetia bomu, yuko nyumbani kwake, Sheikh 1 2 3 touch screen. Wewe poromoka wewe na msikiti wako na watu nyote mwafa. Wewe utakutoka na jiwe barabarani. Hata hivyo vita tukivitaka pia hatuviwezi. Na Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, quwwa zote, quwwatul i'lam, quwwatul iman, quwwatud da'wa, quwwatul mal, quwwatus silah, quwwa. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa turhibuna bihi aduwwa Allahi wa aduwwakum, ili muwatishie. Tazameni leo kizungumza nyuklia, usicheze na Amerika na nyuklia. Nyi Waislamu mna nini? Viazi. Huu ndio ukweli wa mambo ndugu zangu Waislamu. Pili, tuwe na mukhayamat katika hii utla, daurat shar'iyya, kuweka daurat, vijana waende wakasome. Mtaniuliza nyinyi mashekhe mngoja nini? Tunataka pesa, na hatujazoea sisi, na huu ni ufahamu mwingine mbovu utakubadilisha. Ikitajwa dini, kitu cha kwanza kinao kwenye akili bure. Ikitajwa dini bure. Abubakar yuwasilimu siku ya kwanza, mpeleka Mtume 40,000 dirham. Hakuna mukhayamati itafanywa bure, hizo TV hatuwezi kuzipata bure, hizo kamera hatuwezi kuzipata bure, kila kitu mpesa. Mungu awajaze kheri dada zetu ummahat almustaqbal, watakuwa na mukhayamat wa wasichana. Changamoto kwa wanaume, wataifanyia Big Apple mahali nzuri wenyewe, na kuingia ni 2000. Na wallahi mimi nawaambieni hapa tayari kuna watu washazungumza hiyo njia ya kutafuta pesa. Jamani, hatuendelei maisha sisi. Yani lifanywalo zuri tutataka kulituhumu, tuliharibu tu. Lakini alhamdulillah, Mungu awape subra, awape subra dada zetu hawa, na waendelee, wala wasighuriwe na maneno ya wasiokuwa na kazi ya kufanya. Itakuwa Jumamosi na Jumapili wamepanga muhadharat, wamepanga klipat, wamepanga mambo mengi, na lengo wanataka kumfikishia dada yetu Muislamu, ya ukhta la tahzani, usihuzunike. Pamoja na vita vikubwa anavyopigwa mwanamke leo, lakini bado atabaki mwanamke ni ramzi katika hii dini, na hawabadiliki umma ila kwa kubadilika mwanamke. Kwa hiyo mukhayamat na dawrat, Ndiyo wakati wake huu watu wapange. Jamani, hii dini yetu haiendi maneno tu, watu hufanya mambo yakafanyika. Kufikia hapa, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe haya tuliyosikia kwanza tuwe tumeyafahamu, na kama kuna mtu hakufahamu Mwenyezi Mungu amfahamishe ya Rabb. Na ikiwa kwenye kufahamu kwenu kwa yale niliyozungumza mimi ndiye niliyokosa, Mwenyezi Mungu anisamehe. Ma aradtu illa al-islah ma tawfiqi illa billah. Wa sallu ala nabiyyikum. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.